Siku moja niliekea mtu mchele, alafu pia mi nikaekewa mchele. As I keep telling you, there is no honor among thieves. Mwizi ni mwizi, mwizi ataibia hadi mwizi mwenzake. Kama unajua tao vizuri, kuna place pale opposite gari, mahali gari za Umoinner zinasimamanga, hapo opposite Wallet. Kuna bar and restaurant hapo inaitwa Njogwine. Alafu hapo Njogwine nyuma kuna ka back street fulani hapo, kulikuwa kunaitangwa back street. Sijui kama bado kuna exist juu nimekawia sijapita hiyo njia. Hiyo back street ni chuo fulani, alafu iko na tuduka twingi, alafu hizo duka zote hapo hivyo ni tupub twa keg, makali. Yaani ni place mahali watoto wa watu wamepotelea na addiction. Sasa hiyo ilikuanga ni hunting ground yetu. Alafu sana sana hapo hivyo kuna kunywanga watoto wa Nairobi University bana. Students wakishapata kale kaloan kao, kanaitwa nini? Kale kaloan wanapigangwa wataanza kulipa wakinini. Wanakuja kulewa hapo. Sasa mimi na beste yangu tumeenda hapo, sorry. Tumeenda hapo tu kawaida venye tunaendanga. Hao wasee wa kampo wanakunywanga in groups, juu wanakujanga in groups. Sasa wanakunywa keg na jug. So hao watu ukidecide kuwadunga mchele, unawadunga wote mara moja. Udungi kwa kikombe individually, unaidunga kwa jug. Alafu hao mawaiter wa hapo na watu wa counter walikuwa wana collaboratingi. So kama mnadungwa, si mmekaa maybe a group of seven. Pombe inatoka kama imedungwa kwa counter, inadungiwa kwa counter, inakuja kama imetibiwa. Mnazima nyinyi wote mnaperembwa. Mkiamka mkiuliza kila mtu anakuambia mimi sikuona, mimi sikuona, hakuna kitu utadu sasa na huwezi leta vita, ukileta vita hapo utakimbia. Sasa mimi na beste yangu tumeenda tu hapo kuroam tu aimlessly. Tumeenda, tumeingia, tumeitisha keg, tumetulia. Una spot target. Unajua wale lazima ni watibu leo. Leo lazima wapone hiyo ugonjwa ya pombe wako nayo. So tumeenda hapo unajua kuna watu making friends rahisi kama walevi. Walevi hawananga mambo mingi. Bora tu umeingia ukawagotea, unamuuliza hapa kuna mtu naweza kaa hapa. Basi kidogo kidogo sijui kitu inaonyeshwa kwa screen, mnaanza kupiga story nini mpaka mnaanza kuambia niangalilie pombe nikakojoe. Easy friends, but you never know who you're meeting, you know. So tumesha spot target, tumeenda tumewabefriend, tumekaa hapo, tushabonga na msee wa counter. Msee wa counter unajua atapigwa kati yake. So pombe inatoka huko kama imetibiwa. Mazee, watu sijui walikuwa matanka. Unajua sasa ukitepa mtu, huwezi mtepa tu azime mara moja ajikojorea blackout. Unamtepa kidogo kidogo, unamdisorient kwanza, alafu unamtoa nje ya bar. Tukawatoa nje ya baa bana. Venye tuliwatoa nje ya baa, wakasema wao wanarudi hostel. Huko main campus, hizo hostel. Sasa ujue ni usiku kama saa 3. Sasa tumeshindwa. Sasa hawa watu washakula mchele yetu ya kama soo 4 alafu wanarudi hostel. Tukaangaliana. Ushaona venye mnaangaliananga na mtu hamja communicate na mdomo lakini mmecommunicate na macho. Tukasema tunaenda hizo hostel na wao. Tukaendanga of course pale kwa gate pale campus. Hiyo ni kitambo, juu sahii najua sasa security imekuwa tightened up. Tukaendanga of course hapo kwa gate wakisema mko na nyinyi soja ataleta fujo fujo juu hamna student ID, lakini mkishamlambisha soso si ni hivyo. Tukaendanga tukaingia na wao huko campus, hiyo tumebeba pombe ingine. Sasa kufika huko campus unakuwa hadi na huko hostel, unakuwa sasa na confidence ya kumtepa sasa azime kabisa. Tukatepa hiyo makali. Chok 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 chok, si hatukunywi, si tuko na yetu kando. Watu wakazima, walikuwa wanne, wakazima, alafu walikuwa wanaishi hostel moja. Tero tero tero, tenje, ma laptop. Tukachambua mpaka njumu hapo hivyo. Nilikuwa na njumu ingine hapo imetoboka mguu kwanza, nikachukua Timberland hapo hivyo nikaing'ara. Beste yangu akachambua. Sasa kutoka, ujue hatuwezi pita kwa gate. Juu sasa ni usiku, huyo soja atakurudisha kuambia urudi muende mpaka mahali umeto. Lakini sasa kama unajua main campus na huko nyuma kuna mahali kuna kuanga na ukuta, mahali ukiruka unatokea ni kama unatokea barabara ya Arboretum. Ukiruka hiyo ukuta unatokea kwa ile barabara ya kutoka na Arboretum. So si tukapita hivyo nyuma nyuma, tukaenda tukaruka hiyo fence, tukatokea hiyo barabara ya Arboretum, alafu sasa tukateremka. Swara na swara one.
Sasa si tunateremka mdogo mdogo, tuko na bag tumejipin malapi matenje zenyewe. Tenje zenyewe ikiwashwa inaitisha passcode ya una iko na mpaka sim card. Tunateremka mdogo, tunateremka, tunakuja tunafika hapo karibu na Central. Before tufike hapo hiyo sasa junction ya hapo main gate na ya kwenda Koinange. Tukienda hivi kupiga kona ya Koinange, makarau. Hebu kuja hapa kijana, kujeni hapa, kujeni hapa, usijaribu kukimbia wewe. Gani kama umesimama simama nikaa umekaa afande. Na sasa unajua one thing about cops. Cops wa tao wanajua mauru wa tao ni nani. Ni venye shilingi inaua wote na maua ah. E, tushaitwa. E, huo karau kumbe hata anatuelewa bana. Mnatoka wapi? Tunatoka hivi. Umebeba nini? Hebu fungua bag, fungua bag. Malapi. Matenje. Fungua tenje moja, weka pin, sina pin. Ai, karau ashachukua hiyo bag amejiekelea kwa mgongo. Anasema hapa hivi hakuna story, tunaingia pale hivyo Central. Eh, ukisikia kuingia Central, okay, tutaingia na tutatoka, lakini unajua mkiingia na hizo mali watazikwamilia wabaki nazo. Bahati mzuri, bahati mbaya, pale hivyo tulikuwa tumesaksua madoo. Tuko na matautao lakini hatujui ni ngapi. Una get? So ile nikarudi kwa socks bana kwenda kufadhura dhao. Eh, karao akaona hizo do ni mingi, akasema kama si 5,000 hakuna story tunabonga. Eh, ikabidi nimetoka. Unaangalia mzigo ni unaona hiyo mzigo ni ya pesa mingi kuliko hiyo do yenye wanaitisha, alafu ni wawi. Alafu mko yani kwenda Central ni kucross tu barabara across muingie Central. Ni kitu haikuchukui 5 minutes. Unaona tu ni sawa, nikafadhura dhao tano nikamjenga akaturudishia bagi yetu. Tukateremka sasa. Tukateremka. Sasa venye tuliteremka, unajua hatuwezi rudi pale backstreet. Tukasema tuingie wapi? Tuingie hapa Karumaindo. Karumaindo wenye hawajui ni hii bar iko hapa karibu na ni Sabina Joy, hapa karibu na Ambassador opposite. Hiyo street ya Ambassador, hiyo street ya Ambassador, hiyo bar inakuanga hapo ya Mapokne. Tukaenda tukaingia hapo, tukaenda hapo hivyo tukakaa chini, tukafadhura zile mali, tukahesabu do, tukagawana, tenje tukagawana, tenje mbili mbili, laptop mbili mbili. Sasa badala hata unajua hiyo ndio ubaya ya kukua una nyumba. Juu ingekuwa hiyo time uko na nyumba, ukishika mali kama hizo, we unapanda mati yako, unaenda mtaani, una dozi, utafanya biashara kesho. Sasa juu una nyumba, unaanza tu kuzurura na mali yako tao. Sasa mimi tukaanza kulewa hapo, tukalewa hapo, tukatoka hapo, tukasema twende wapi? Twende Texas. Texas ni klabu ingine ilikuanga na huko chini. Huko chini karibu na Kampala Coach. Inaitwa kuna Texas, kuna Relaxin, kuna Fameland, kuna klabu zingine ziko hapo hivyo downtown. E, tukaenda hapo. Sasa mi kitu sijui bana. Huu morio wangu mwenye tuko na yeye ashaingiza tamaa. Na usisahau yeye ni daktari, mi ni daktari. Akona kamchere, niko na mchele. But mi simfikirii mbaya. Kumbe yeye sasa ananifikiria venye atanitepa aende na hizi mali zote juu na mi sijui. Mi nachukulia ni morio wangu, tushapiga naye mboka poa poa tu nini. Sasa tumeenda huko Texas, tumepikisha nyama, tumekula, tunalewa, tunalewa. My friend, kitu tu nakumbuka tulikuwa Fameland, tukakula nyama, tukaanza kulewa tukicheza pool. The next day asubuhi nilikuwa naamka Globe roundabout. Unaona ile roundabout ya Globe? Nilikuwa naamka hapo Globe roundabout, nimelala hapo. Sina simu hata moja, sina bag, sina pesa. Ile Timberland nilikuwa nayo niliamka nikapata sina Timberland, niko na socks. Kitu tu nilikuwa nimebaki nayo kwa mchele, kwa mfuko, nilikuwa na sachet ya blue, nilikuwa na sachet ya mchele za blue. Nimetoa mbili, zinakuanga 12, nimetoa mbili zimebaki 10. Yaani ni kama after amenisanya aliniachia majembe ya kazi, nikiamka niende nipige mboka. Unaona ni kama venye unaweza shika dereva wa matatu msaksue, lakini unamwachia kifunguo ya gari, kesho arauke aende akatafute pesa ingine. Na ndio maana nawazidingi kukuambia never ever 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 trust anyone in this life. Some of the lessons that I teach you hata shule haiwezi kufundisha. Mi nimelearn lessons mingi sana the hard way. Learn from my mistakes. Don't be like me. Usingoje ufunzwe na dunia juu dunia haina huruma. The world is so ruthless. Learn from my mistakes. Good night.